Hello my good people, mambo vipi? Mko poa? Mnaendeleaje? Love you so much. Asante sana kwa kuendelea kufuatilia video zetu na kujifunza kutoka kwetu. Hey. Leo kumekucha vibaya sana leo, yani kumekuwa na baridi ni hatari. Kumekuwa na baridi ni hatari sana na hakuna jinsi, lazima tuwawekee moto. Na tumeona tukiendekeza mkaa, mkaa unatumika mwingi sana. Kwa hiyo sasa tunatumia kuni kuni. Yeah. Lakini Mungu ni mwema, wanaendelea vizuri. Naona anachangamka. Huo moshi usikusumbue sana, unatoka nje huo moshi na haushuki chini waliko vifaranga. Unaweza kuangalia huo moshi unapanda juu, haushuki chini na unatoka nje kabisa. Naona wote wako vizuri, wana furaha kabisa, wana amani, wanashangilia mahali pasafi. Unaona eh? Wanaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu na hakuna kifo, wote wanachangamka kabisa. Bado tunaendelea kusubiri vifaranga wengine. Hapa ni Amin Toto na Trima Farm tu. Hii wiki ya pili sasa tunawapa vitamini peke yake. Wiki ya kwanza tuliwapa Trima Farm ambayo ni antibiotic na Amin Toto ambayo ni vitamin. Kwa sasa wanakunywa vitamini peke yake. Unaweza ukawaona wanashangilia, wanacheza vizuri kabisa. Hawana shida. Wana furaha. Kwenye kutafuta uchumi, kwenye kutafuta pesa, lazima uangalie kutumia vitu ambavyo vitakusaidia kupunguza gharama ili hata unapokuja kuuza kuku wako unapata faida fulani. Unaona nimesema siwezi kutumia mkaa. Siwezi kutumia mkaa kwa sababu mkaa ni gharama sana. Ni gharama. Kwa hiyo lazima ujifunze kutumia vitu ambavyo vitakusaidia kupunguza gharama ili at least at the end of the day uweze kuona faida. Sasa ukitumia nishati ya mkaa, ukitumia nishati ya umeme, bado vitakuingiza gharama. Sasa msimu huu wa baridi, karibu kila siku at least wiki mbili, kuku wanahitaji joto. Sasa ukitumia nishati ya umeme au nishati ya mkaa, utamaliza magunia ya mkaa. Na baadaye utakuja kufanya hesabu, utakuta bado unapokuja kuwauza huku hujaona faida. That's why tunatumia kuni kuni, lakini tunakuwa waangalifu sana. Tunakuwa na jicho la karibu sana. Naona eh? Na unaona wana fly, lakini huko nje kuna baridi sana huko nje. Huko nje ni kuna baridi usipime. Lakini wenyewe humu ndani naona wana fly tu. Wanashangilia tu, wanakula kama unavyoona hivi. Wanakula. Unaona they are happy. Wako very happy. Ni kwa sababu tumewawekea joto. Nilikwambia huu moshi usikusumbue, unatoka. Unaona wote wameshatoka. Lakini hapa ndani pana joto. Wote umetoka, hapa ndani pana joto na wenyewe wanafurahi. Unaona wanakula kwa bidii sana. So tujitahidi. Tujitahidi. Unapoweka moto hakikisha unakuwa makini na moto. Hakikisha unakuwa na jicho la karibu, usiachie watoto. Unless utumia taa za umeme. So unaona wanapochangamka. Wako very happy, hawajikunyati wala hawajikusanyi mahali pamoja kukumbatiana kwa sababu ya kupeana joto aka. They are free. They are free, they are happy, they are eating, they are drinking with no stress. Hivi ndo kifaranga anatakiwa atunzwe. Na mahali anapokaa pawe pasafi, pasiwe pachafu mpaka matope, yani kuku anakanyaga anakuwa mchafu. Hata mteja akija kuchukua kuku anaona shida. That is not. Na hapa kama unavyoona broiler wetu wametoka kupata chakula cha asubuhi, na Mungu ni mwaminifu, tunaendelea kuuza na wameshapata chakula chao. Sasa mimi hapa kazi yangu ni kutoa tu mabeseni yangu ili wasiendelee kuyachafua, niweze kuyatumia baadaye. Mungu ni mwema, tumeanza kuuza. Unaweza ukawaona wako vizuri kabisa. Tumeuza wengi, tumeuza wengi na tunaendelea kuwauza. Wateja wanaenjoy, wanafurahia bidhaa kwa sababu ni nzuri, safi, ina mashiko, haina mbambamba.
Wanaendelea kula. Sasa hivi watakunywa maji tu mchana kutwa, watakunywa maji mpaka jioni ndio watapata tena chakula. Mungu ni mwaminifu, tunamshukuru Mungu anaendelea kutupigania katika hii biashara. So na wewe ujitahidi tu. Unaweza ukaona hapa chini hapana tope, ni pakavu. Pumba imeanza kuchafuka lakini ni pakavu. Unaona? Kuku wanakuwa wanasikia furaha, kuku wanasikia amani kukaa mahali. Unaona nilivyo mwaga mwaga uchafu mle, wanaokota kuangalia kama kuna chakula. Kama kipo wataokota chote. Usikubali kuachia kuku wako chakula kutwa nzima wanachezea. Hiyo ni hasara. Lazima mwenyewe ujipiganie mwenyewe na uone kwamba hapo unatumia pesa na unatafuta pesa. Kwa hiyo asipotezee pesa zaidi. Sawa my people. Love you so much. Usiache kusubscribe, kushare, kucomment, kulike. Namba za simu ziko hapo. Kama unataka kujiunga na grupu, tupigie simu. Usitume ujumbe WhatsApp. Ukituma ujumbe WhatsApp, hiyo namba ni kupiga. Piga utuambie shida yako tumalizane. Ukituma WhatsApp hiyo namba unablokiwa. Ukituma ujumbe WhatsApp unablokiwa kwa sababu hakuna mtu atakuwa na muda wa kukujibu huko WhatsApp. Hiyo namba piga simu, zungumza shida yako, mtu akuhudumie ili upate kujua cha kufanya. Lakini usitume WhatsApp. Watu bado wanatuma WhatsApp. Unatuma WhatsApp kutafuta nini? Kama unataka kujiunga na group, kuna utaratibu wa kujiunga kwenye group, na namba ya group sio hiyo. Hiyo ni namba ya kupiga tu. Kwa hiyo tuelewane katika hilo wadau.